E bwana, kile ambacho kilikuwa kinafichwa kwa muda mrefu hatimaye kimetimia. Na unajua kwamba Nandy pamoja na Billnass, au sio, walikuwa wanaficha sana mahusiano yao.
Kweli.
Na unajua kuna kipindi ambako kuanzia mwaka 2017 walikuwa kwenye mahusiano ya siri siri, au sio, mpaka ikaja ule muda wakaja kuvujisha ile video, au sio, Chumbani wakavujisha ile video ikawa bonge moja hivi la story, si ndivyo?
Wamelala chumbani hivi. Nakubali, nakubali.
Baada ya pale kukawa kimya sana, au sio?
Kweli. Kweli.
Lakini baada sasa ya mwaka 2018 ukapita, au sio? Tukaona 2019 mwishoni mwishoni hivi, au sio? Nandy na Billnass wakaanza kurudisha yale
Mapenzi. Na unajua wawili hawa kwanza walianza kurudi kwenye mahusiano baada ya Ruge kufariki, au sio?
Kabisa, eh.
Na tunajua kwamba Ruge Nandy aliweza kukiri kwamba alikuwa naye katika mahusiano, au sio?
Yeah, na walikuwa na mipango ya ndoa na alisema kwamba mwaka 2019 mwezi wa 3 ndio ulikuwa ni mwaka, ulikuwa ni muda ambao walipanga yeye na Ruge wafunge ndoa.
Na ukiangalia ni kwamba wazazi wa Nandy tayari walikuwa wana taarifa, lakini pia kwa upande wa Ruge na penyewe walikuwa na taarifa.
Kabisa.
Kwa hiyo yalikuwa ni mahusiano serious, au sio?
Ndio walikuwa na mengi sana. Yeah, sana.
Yalikuwa ni mahusiano serious, lakini baada ya kupoteza maisha wakarudiana. Wapenzi ambao walianza ujanani, au sio?
Kabisa.
Wakarudiana na mambo mengine. Sasa sema kipindi wanarudiana hawakuweka hadharani.
Walikuwa wanaonekana kwa karibu tu mpaka
Wanaosema sisi ni kaka na dada.
kaka na dada, kaka na dada.
Lakini watu walikuwa wanawastukia kwa sababu watu ambao wameshawahi kuwa katika mahusiano, haiwezekani bwana from nowhere hata mkaanza kuitana kaka na dada.
Haijawahi kutokea.
Yani nyie mlikuwa mnajiita baby alafu leo mjiite kaka na dada.
Kaka na dada, eh.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, au sio?
Of course, yeah.
Lakini kitu kikubwa ambacho Nandy aliweza kukifanya, aliweza kuandika tarehe fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yani aliposti picha ya kwake, au sio?
Yeah.
Akaandika pale, ilikuwa sijui ni tarehe 2, I don't know, lakini ni mwaka 2022, au sio? Alafu akatulia. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wana comment pale wanasema kwamba nini Nandy ambacho unamaanisha, au sio?
Yeah.
Lakini Billnass alikuja kuweka kifungu kimoja cha kwenye Biblia, au sio?
Ya Biblia.
Na kile kifungu kikisoma kinamaanisha mambo ya ndoa.
Yeah.
Ilikuwa ni Wakorinto. Yani inamaanisha mambo ya ndoa tu, au sio?
Kabisa, eh.
Sasa watu wakapata, aha, kumbe ni mambo ya ndoa mwaka 2022, au sio?
Mna mpango wa kufunga ndoa, eh. Yeah.
Na ilikuwa ni mbali sana, watu wengi walisema mbona mbali, au sio? Lakini jana wanasema hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa.
Yamekuwa kabisa.
Wale watu ambao walikuwa wanajificha kwa muda mrefu sasa wameamua kuweka mambo yao hadharani, au sio?
Yeah.
Na jana Billnass na hip hop yake akapiga magoti chini.
Kabisa.
Piga goti chini, goti la adabu, unajua lile, na machozi kidogo kwa mbali, yakawa kama yanamtoka toka hivi.
Kabisa. Au sio?
Unajua kile ni kitendo cha ujasiri, au sio?
Kabisa.
Ya kumvisha mwanamke pete ni pete ya uchumba ni kitu fulani hivi ambacho cha ujasiri sana, au sio?
Aka pete ya uchumba. Sana sana.
Na tulimwona mwanadada Nandy pia naye alikuwa kwanza alibe surprised kwa sababu Billnass anavyosema ni kwamba hakumwambia, na mtu ambaye alikuwa anajua pale ni mkuu au mkurugenzi wa kipindi ambaye ni Majizo na rafiki yake mmoja tu anaitwa Mchafu, au sio?
EFM. Majizo. Of course. Yeah.
Yani hao tu unaweza ka imagine kwamba ilikuwa ni surprise, yani watu wawili katika watu wote waliokuwepo pale hivi wanajua.
Ilikuwa ni surprise fulani kubwa sana. Ndio unajua.
Ni kitu ambacho ilikuwa ni surprise ya hatari. Ndio maana hata Nandy mwenyewe alishangaa, yani why, unajua zile.
Unajua alikuwa amesema kwamba alimwambia Nandy kwamba ingekuwa leo ndo amvishe pete, au sio, kwenye birthday yake.
Kweli.
Lakini sasa wakaanza kuzungumza mapema kwa bora afanye kabla, au sio, kabla.
Yeah, I'm surprised. Unajua ukimwambia mtu kwamba bwana mimi nitakuvisha siku fulani, anakuwa nisubiria na haoni kama cha ajabu sana. Lakini unajua jana kwenye kile kipindi cha Homa ambacho kinarushwa na TVE, Nandy ndo alikuwa pale muhusika, au sio?
Yeah. Of course.
Na Billnass akaona okay, kwa vile huyu ana hiki leo, akasema ngoja nimwambie mkurugenzi ili nikafanye hiki kitu na mimi, au sio?
Yeah.
Na ndio maana Nandy alishangaa kwa sababu hakutegemea. Yaani yeye alikuwa ameandaliwa siku nyingine, lakini akavishwa pete siku nyingine, au sio?
Of course.
Lakini kikubwa zaidi ambacho Billnass ameongea ni kwamba wazazi wa pande zote mbili bado hawajafahamu.
Hawajafahamu lolote, au sio?
Na ndio kitu ambacho wengi wanauliza sana. Unajua issue ya uchumba hii, si ndivyo?
Yeah.
Ni sio issue ya kuficha, lazima wazazi wafahamu.
Kweli.
Na ukiangalia pia kipindi kile unafahamu kwamba kipindi mfano cha nyuma hivi, si ndivyo? Nandy alikuwa ameshatambulishwa kule kwa kina Ruge kule.
Kweli kabisa.
Unajua ndio kitu ambacho watu, ndio maana hata saa hizi wengi wanasema kwamba issue ya Ruge, si ndivyo? Yaani familia ya Ruge bado ilikuwa inamtambua Nandy.
Na Nandy alikuwa akienda kule ana participate kama mwanamke ambaye tayari alikuwa ameshatambulishwa, unajua?
Of course.
Yeah, anavyohudumia ile familia, anavyoishi nao, yani wanaishi kama vile ndugu tayari.
Yeah. Of course, yeah.
Lakini Billnass anasema kwamba soon naye atatambulisha, unajua.
Yeah.
Lakini pia akasema kwamba licha kwamba amemvisha pete kwao hawajafahamu, lakini anadai kwamba mamake ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuwasiliana na Nandy, au sio?
Nandy kumweka karibu.
Ya, anasema kwamba Kumweka karibu, anasema kwamba hamna mwanamke yoyote ambaye ameshapita naye katika mahusiano akamruhusu kuongea na mama yake isipokuwa Nandy. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni nafasi ya pekee ambayo Nandy amepewa, unasema ni golden chance, au sio?
Sana. Of course.
Yeah.
Yeah, unajua pia amezungumza sasa Billnass amezungumza baada ya kuweza kumvisha Nandy pete, au sio?
Nakubali.
Akazungumza mambo mengi sana. Na moja ya kitu ambacho amekisema, anasema kwamba kwanza of course ni kweli watu wengi hawajui na vitu kama hivyo, si ndivyo? Lakini licha ya kwamba kamvisha pete, au sio? Yuko tayari muda wote kuanzia sasa, muda wote kufunga ndoa na Nandy.
Watu wengi walikuwa wanatamani aweze kutaja tarehe, ni tarehe gani ambapo anaenda kumuoa na nini, lakini amesema kwamba ni mapema sana kufahamu siku ya ndoa, lakini tayari nimeshajua nani ambaye naenda kumuoa, ni kitu kizuri kwanza, au sio?
Sana.
Yaani kujua tu hilo kwamba Billnass anaenda kumuoa nani ni kitu kizuri.
Sana.
Ni sehemu nzuri ya kuanzia. Lakini yote na yote amempa maneno fulani hivi Nandy bwana. Unajua hata kipindi pale anapiga lile goti aliongea maneno fulani hivi, au sio? Nakupenda sijui nini, nimevumilia siku nyingi lakini leo nimeona nifanye, unajua zile kwa maneno fulani hivi ya faraja, alafu maneno fulani ya mahaba. Lakini vile vile kwenye interview amefanyiwa interview, alizungumza kwamba Nandy sasa hivi anatakiwa akae kama mke wa mtu mtarajiwa.
Mke wa mtu, mke tarajiwa wa mtu. Na pia amezungumza akasema kwamba inabidi kwanza hili, si ndio hivyo? Kwenye interview Billnass amesema kwamba inabidi Nandy achukulie sasa hii issue serious.
Yeah.
Akasema kwamba kipindi kile alikuwa labda ni mdogo, si ndivyo? Akasema ujana ulikuwa mwingi. Unajua Billnass alishawahi kuzungumza akasema kwamba Nandy alikuwa na mambo fulani hivi kama ya kitoto. Unajua kuna unakuwa na mwanamke kwenye mahusiano alafu muda wote anataka ni wewe uwepo. Sasa akasema kwamba ni muda wote anataka awepo naye. Unajua akasema kwamba yeye wakati mwingine anataka yuko kwa washikaji tu. Au sio? Kwa hiyo Nandy anataka kumuuliza kwamba uko wapi, unafanya nini, uko na nani, au sio? Akasema kwamba sasa issue hii kidogo ikawa ngumu sana. Wakati mwingine yuko na washikaji anapiga tu story, inabidi amdanganye niko studio. Akimwambia yuko studio, Nandy anaenda huko. Akienda kule studio asipomkuta anapiga picha. Nilienda sijakukuta, sijakuta gari yako pale. Ulikuwa wapi?
Maanake alikuwa anambana kweli kweli yani.
Yani unajua mwanamke ana wivu sana tofauti na sisi wanaume, au sio? Wivu sana. Mwanamke anataka kuone muda wote, awasiliane, ahakikishe kwamba uko peke yako, usiwe na mwanamke mwingine. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo akasema kwamba ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inamletea shida sana. Kwa sababu akasema kwamba kipindi kile yani mapenzi yalikuwa yamembana Billnass. Yeye anasema hivyo.
Okay.
Akasema kwamba lakini Nandy kwa upande wake yeye alikuwa amembana Billnass, lakini Billnass yeye vitu vyake ilikuwa haviendi. Yaani kazi zake zilikuwa haziendi. Akasema kwamba wakati yuko na Nandy alitoaga nyimbo moja tu, au sio? Lakini Nandy yeye ndio kipindi ambacho alikuwa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo akasema kipindi kile yeye kwa upande wake Billnass alikuwa anasema kwamba alikuwa kama ana lose, lakini Nandy alikuwa anafaidi sana, au sio?
Anafanya.
Ndio akasema kwamba nilivyoona mambo yamekuwa hivi too much, akasema ngoja sasa huyu mtoto huyu nianze kumweka pembeni. Ndio maana akasema kwamba hata kwenye graduation yake, au sio, hakumwalikaga, ndio kipindi alikuwaga Nigeria huko na vitu kama hivyo, akamwalikaga mpenzi wake mwingine, au sio?
Okay. Okay.
Alafu Nandy akamkaushia, hajamwambia wala nini. Na ndugu zake na Nandy walikuwa wanasubiri nao kualikwa kwenda kwenye graduation na Billnass. Billnass akasema yeye akawa amekausha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hawakuamini, ndio kipindi ambacho break up ikashuhudiwa, au sio, kati ya Nandy pamoja na Billnass.
Okay. Okay. Kweli.
Ni issue fulani kubwa ambayo ishawahi kuzungumza Billnass kipindi cha nyuma, au sio? Sasa alikumbushia jana akasema kwamba Nandy inabidi saizi aelewe kwamba saizi awe mkubwa, yani vile vitoto vile vitu vingi vya nyuma vile utoto utoto vile sasa hivi aache, au sio?
Vya kitoto toto. Kweli.
Inabidi sasa hivi aanze kubehave. Unajua sasa hivi Nandy anajielewa, na hata ukiangalia maisha jinsi ambavyo anaenda saizi kidogo, yani ni mtu ambaye anajielewa, ukiangalia vitu vyake vingi.
Unaona mtu ambaye anafanya fanya biashara zake sasa hizi, unaona vitu vinaenda free. Yani unajua kabisa kwamba huyu kweli yuko matured.
Akili yake imekuwa.
Akili imekuwa kabisa, huyu ni mwanamke ambaye kweli unaweza ukamweka ndani nini maisha yakaendelea, au sio?
Kweli, ameshakuwa.
Of course.
Na ukiangalia wanasema kwamba Billnass pia ni moja kati ya watu ambao wamemtoa ushamba mwanadada Nandy.
Of course.
Yani wanasema kipindi ambapo Billnass yupo na Nandy, Nandy alikiri hilo kwamba alikuwa ni mshamba sana, alikuwa haelewi vitu vingi. Au sio? Alikuwa haelewi mziki wake, alikuwa haelewi nini, yani dunia alikuwa haielewi.
Of course.
Unajua mtu unaweza ukamuona mjanja wa town, si ndivyo? Lakini nyuma alikuwa mshamba, unajua zile.
Kweli.
Yani kila mjanja yoyote yule alipitia kwanza ushamba, alafu mwisho wa siku akaja akaelewa hivi vitu, au sio?
Yeah.
Kwa anadai kwamba mtu ambaye alimtoa ushamba na nini alikuwa ni Nandy. Alikuwa ni Billnass, au sio? Ya, kwa Billnass ndo alisimama naye akamfundisha vitu na nini na nini. Kwa hiyo ni watu ambao wamezoeana, wanajuana. Unajua, yani ogopa sana mtu ambaye tayari uko naye katika mahusiano muda mrefu. Umeshachana naye, mkatukanana, mkarudiana tena, mkafanya yani kama tu vile marafiki. Wanasema marafiki hata wa kiume, mnapokuwa katika urafiki pasipo kugombana inakuwa ni kama vile bado hamjaivisha urafiki wenu, au sio?
Lazima msumbuane kidogo,
Kwa hiyo lazima mpitie raha na magumu.
Of course.
Alafu then baadaye ndo mwishe fresh.
Yeah, of course vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo wewe unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, unamwambiaje Nandy, unamwambiaje Billnass kuhusiana na issue hii ambayo amefanya, pamoja na maneno ambayo Billnass ameyazungumza kwa kusema kwamba Nandy ajiandae kuwa mke wa mtu, Nandy pia ajiandae saizi aache vile vitu vya utoto utoto mwingi sana. Of course inabidi sasa hivi abehave kama mke ambaye of course ya tayari kashavikwa, ni mwanamke ambaye tayari kashavishwa pete, au
Tunamuita mke mtarajiwa.
Kabisa, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, gonga like na kusubscribe kwa ajili ya update na mastori.